Oye! Mkoa huu wa Kusini Magharibi ni wa Mjini Magharibi, sio Kusini, Mjini Magharibi oye! Nimemwona mkuu wa mkoa amesimama hapa, hataki kuitwa jina jingine. Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu ambaye huko hapa, Mheshimiwa Mawaziri, Balozi Pembe kidogo tu aitwe Pombe, pamoja na Waziri Ndalichako, waziri wa elimu wa Tanzania, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, waheshimiwa mawaziri wote mlioko hapa. Natambua kuwepo kwa waziri wa mambo ya nje Profesa Kabudi, waziri wa utumishi, lakini kuna mawaziri wengi wa Tanzania bara na wa Zanzibar, wako Mwinyi, wakina nani, wote mko hapa. Napenda niseme kwamba nimewatambua wote. Mheshimiwa mwakilishi wa Benki ya Dunia pamoja na ujumbe wako, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Elimu hapa Zanzibar, waheshimiwa wabunge na wawakilishi, waheshimiwa viongozi mbalimbali mlioko hapa, itosha tu kusema itifaki imezingatiwa na ndugu wananchi wa hapa mliopo. Asalamu alaykum. Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uzima na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Shein pamoja na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kwa kunialika katika hafla hii muhimu ya kuweka jiwe la msingi la ujenzi wa skulu ya Mwanakwerekwe hapa Zanzibar. Asanteni sana. Lakini nashukuru sana Waziri Pembe kwa makaribisho na maelezo mazuri ambayo yametangulia katika kuelezea ujenzi wa skulu hii muhimu yenye kupendeza na inapendeza sana. Napenda pia niwashukuru wananchi wa Zanzibar kwa mapokezi yenu mazuri na makubwa mliotupatia mimi pamoja na ujumbe niliofuatana nao. Kwa hakika tumefarijika sana. Kama mnavyofahamu, ni hivi majuzi tu tumeanza mwaka mpya wa 2020. Hivyo basi mniruhusu pia nitumie fursa hii kuwatakia wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla heri ya mwaka mpya wa 2020. Uwe mwaka wa amani, furaha, mafanikio kwa kila mmoja wetu, lakini pia kwa nchi yetu. Ndugu zangu, tupo hapa kushuhudia uwekaji jiwe la msingi wa ujenzi wa skulu ya Mwanakwerekwe. Mwanakwerekwe. Unajua sisi Wanyamwezi na Wasukuma kutamka haya majina ni shida. Ilikuwa ni sherehe, lakini ni sehemu ya shamra shamra za kuadhimisha miaka 56 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar yaliyofanyika tarehe 12 Januari 1964. Ninyi nyote mnafahamu kuwa mapinduzi matukufu ya Zanzibar ambayo yalifanyika chini ya uongozi shupavu na wa kijasiri wa hayati Mzee Abedi Amani Karume yalilenga kuondoa vitendo vya dhuluma, uonevu, ubaguzi, udhalilishaji na pia unyimwaji fursa uliofanywa na utawala wa mabwanyenye na kisultani pamoja na vibaraka wao kwa wananchi wa Zanzibar. Na moja ya eneo ambalo lilikumbwa sana na vitendo hivyo vya ubaguzi ni kuwanyima fursa enzi za utawala wa kisultani na wakoloni, ilikuwa ni kuwanyima elimu.
Wazanzibari. Kwa wazee waliokuwepo kipindi hicho watakumbuka vizuri kuwa kabla ya kufanyika kwa mapinduzi, kwanza kabisa skuli au shule kama zinavyoitwa kule bara zilikuwa chache sana, na ni watu wachache tu hususan kutoka tabaka la juu, tabaka la watawala au mabwanyenye ndio walipata fursa ya kupata elimu. Wananchi wa Zanzibar wenyewe walizuiliwa au kunyimwa kupata fursa hiyo ya elimu. Wachache waliobahatika kwenda shuleni walibaguliwa ama kwa kutoruhusiwa kusoma baadhi ya shule au kutokubaliwa kuendelea na masomo ya elimu ya juu. Lakini baada ya kufanyika kwa mapinduzi ya mwaka 1964 hali hiyo ilibadilika. Skulu nyingi zilianza kujengwa na kila Mzanzibari akaanza kupata fursa ya elimu bila kubaguliwa, na hali hiyo inaendelea mpaka sasa. Hongereni sana, hongereni sana. Ni kwa sababu hiyo, ndugu zangu, napenda nitumie fursa hii kuwashukuru na kuwapongeza sana wazee wetu walioasisi na kushiriki mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 ambayo kusema kweli ndiyo yaliyorejesha utu, yaliyorejesha heshima na usawa kwa wananchi wa Zanzibar. Aidha, napenda nizipongeze awamu zote za uongozi wa serikali ya Zanzibar kwa mafanikio makubwa yaliyopatikana katika kipindi cha miaka 56 iliyopita. Sio siri ndugu zangu kuwa tangu kufanyika kwa mapinduzi matukufu Zanzibar, mafanikio mengi makubwa ya kujivunia yamepatikana. Miundombinu mingi imejengwa, ninyi wenyewe ni mashahidi. Ukiingia Zanzibar ya miaka ile ya 64 ni tofauti na Zanzibar ya leo ya mwaka 2020. Barabara, bandari, viwanja vya ndege, aidha huduma mbalimbali za jamii kama vile elimu, afya, maji, umeme nazo zimeimarishwa. Uchumi wa Zanzibar nao umeendelea kukua na kuimarika. Mimi binafsi ni shahidi, kila ninapokuja Zanzibar nimekuwa nikishuhudia mabadiliko makubwa sana. Hongereni sana sana. Lakini kwa namna ya pekee napenda niipongeze serikali ya awamu ya 7 ya Zanzibar ikiongozwa na Dr. Ali Mohamed Shein kwa kazi nzuri na kubwa inayofanya katika kipindi cha miaka takriban 9 ya uongozi wake. Kwa hakika mambo mengi sana yamefanyika katika nyanja mbalimbali, kuanzia kwenye elimu, afya, miundombinu, nishati, utalii, kilimo, uvuvi na kadhalika. Kwa kuwa leo tupo hapa kwenye shughuli ya elimu, nitataja mafanikio yaliyopatikana kwenye sekta ya elimu. Kwanza kabisa, katika kipindi cha miaka 9 iliyopita, idadi ya skuli za maandalizi imeongezeka kutoka 238 hadi 382, wakati skuli za msingi zimeongezeka kutoka 299 hadi 381, na skuli za sekondari na vyuo vya awali na ufundi pia navyo vimeongezeka. Hii imewezesha pia kuongeza idadi ya wanafunzi ikiwemo wa vyuo vikuu, ambapo kwa sasa idadi yao nimeambiwa inafikia 7,067 kutoka 3,624 mwaka 2010. Kuanzia mwaka 2018 serikali pia imefuta michango kwa elimu ya sekondari. Hongereni sana. Naomba Mheshimiwa Waziri Pembe ukafikishe shukrani hizi kwa Mheshimiwa Rais na watendaji wote serikalini pamoja na wananchi kwa mafanikio makubwa ambayo mmeyapata katika kipindi hiki, hasa katika sekta ya elimu. Mafanikio mengine kama nilivyosema yamepatikana kwenye nyanja za afya, miundombinu, sekta ya utalii, kilimo, uchumi. Kwenye afya mbalimbali na kuongezeka kwa idadi ya vituo vya kutolea huduma za afya, zahanati, vituo vya afya na hospitali, pamoja na wauguzi na madaktari. Serikali ya awamu ya 7 ya Zanzibar ikiongozwa na Mheshimiwa Dr. Shein imeimarisha huduma za uchunguzi wa magonjwa na matibabu ya kibingwa hususan figo na saratani katika hospitali ya rufaa ya Mnazi Mmoja.
Kuhusu miundombinu ya usafiri, serikali ya awamu ya 7 ya Zanzibar imejenga na imeendelea ujenzi wa barabara mbalimbali. Napenda nitaje tu chache. Kwa mfano, Bububu Mahonda Mkokotoni kilomita 31, pale Kiangore Matemwe Mjuni Fuoni hadi Kombeni kilomita 52, na Wete Chake Chake kilomita 22. Serikali pia inaendelea na upanuzi wa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Abeid Amani Karume, na nimeambiwa maandalizi ya upanuzi wa uwanja wa ndege wa Pemba yanaendelea vizuri. Vile vile ujenzi wa bandari za Mangapwani na Mpinganduli. Haya majina jamani, msishangae sana. Unajua Wasukuma na Wanyamwezi walikuja huku, haya ndio majina waliyaita wao ili kusudi wasitambulike. Lakini pia serikali imenunua meli mpya mbili, MV Mapinduzi 2 kwa ajili ya abiria na MT Ukombozi 2 kwa ajili ya kubeba mafuta. Haya yote ndugu zangu ni mafanikio makubwa sana. Wasione vyaelea vyaundwa, na waundaji ni ninyi Wazanzibari. Kwa upande wa uchumi nao umeendelea kukua vizuri, ambapo kwa wastani kwa mwaka unakuwa kwa 7% ukichangiwa zaidi na sekta ya utalii ambayo ni 27% na kilimo 21.3%. Idadi ya watalii wanaotembelea Zanzibar imeendelea kuongezeka, ambapo mwaka 2018 walifikia watalii 520,809 kutoka takriban watalii 150,000 tu mwaka 2010. Kwa ujumla uchumi unakuwa vizuri, ambapo pato la taifa limeongezeka hadi kufikia shilingi trilioni 2.874 mwaka 2018, sawa na pato la dola za Marekani 1024 kwa kila mtu mmoja, na hivyo kuifanya Zanzibar kukaribia kufikia kiwango cha nchi za uchumi wa kati ambapo ni dola za Marekani 1040. Hongereni sana Wazanzibari, hongereni sana Watanzania. Mafanikio mengi yaliyopatikana yametokana na ushirikiano ambao serikali ya Zanzibar imepata kutoka kwa wadau na washirika mbalimbali, ikiwemo sekta binafsi, nchi mbalimbali pamoja na taasisi za kimataifa. Mathalani, kama mlivyosikia, skuli hii ya Mwanakwerekwe ambayo imegharimu shilingi bilioni 2.628 imejengwa na fedha za mkopo wa thamani ya dola za Marekani milioni 35 pamoja na shule zingine, sawa na zaidi ya shilingi bilioni 80 kutoka Benki ya Dunia kupitia mradi wa kuinua kiwango cha elimu Zanzibar, Zanzibar Improving Student Prospect. Tunawashukuru sana Benki ya Dunia kwa mkopo huu. Hivyo basi, napenda kutumia fursa hii kuishukuru Benki ya Dunia kwa kutoa mkopo huu. Nimefurahi kwenye hafla hii tunaye mwakilishi wa Benki ya Dunia. Tunaomba tufikishie shukrani zetu nyingi kwa uongozi wa Benki ya Dunia. Hata hivyo, kama mlivyosema awali, fedha hizi ni za mkopo. Fedha hizi ni za mkopo. Hivyo basi, wakati ukifika itabidi zilipwe, na watakaolipa ni sisi, sisi Wazanzibari, sisi wa Tanzania, kupitia kodi. Hii maana yake tunatakiwa tuchape kazi, tukusanye mapato yetu vizuri, ili madeni haya ambayo tumekopa kwa ajili ya faida zetu tuweze kuyalipa vizuri. Wito wangu kwa wananchi wote wa Zanzibar pamoja na Watanzania kwa ujumla, tuendelee kushirikiana na kushikamana ili kuyaenzi, kuyalinda na kuyatetea na kuyadumisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964. Na katika hilo, kwa niaba ya serikali ya Jumuiya ya Muungano wa Tanzania, napenda niahidi kuwa nitashirikiana na mwenzangu Mheshimiwa Dr. Shein pamoja na serikali ya Zanzibar katika kuhakikisha mapinduzi matukufu ya mwaka 1964 yanaendelea kudumu na hakuna mtu au kikundi chochote cha watu kitakachochezea mapinduzi haya.
Mapinduzi haya ndiyo yameifanya nchi yetu iwe salama. Mapinduzi haya ndiyo yametufanya sisi tuwe na amani. Na palipo na amani na utulivu ndipo majengo kama haya yanaweza yakajengwa. Pasingekuwa na amani hapa, jengo kama hili lisingeweza kusimama lenye thamani kubwa namna hii. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu wa Zanzibari na Watanzania kwa ujumla, tuyadumishe mapinduzi ya mwaka 64, lakini tuendelee kutunza amani yetu. Palipo na amani, uchumi wake hupanda juu. Palipo na amani, pana maendeleo. Palipo na amani, elimu itatolewa. Palipo na amani, utulivu upo. Na palipo na amani, pana Mungu pia. Kwa hiyo tuendelee kutunza amani yetu kwa ajili ya maendeleo ya nchi zetu. Wakati wa kutolewa maelezo hapa, Mheshimiwa Waziri alikuwepo na ndugu viongozi. Wameeleza kandarasi alitakiwa amalize mwezi wa 8 mwaka jana. Huu ni mwezi wa kwanza 2020. Katibu mkuu nilimshangaa kidogo alipoanza kuzungumza kwa sababu ya mvua, na saa nyingine akazungumza kwa sababu ya mchanga. Hawa makandarasi walipokuwa wakiomba kazi hawakujua kwamba mchanga wataupata wapi, hawakujua kwamba huku mvua itanyesha wapi. Hii wala isiwe kisingizio, na mimi natoa wito kwa kandarasi, kwa sababu mmenileta hapa kuweka jiwe la msingi, kwa sababu mmeguswa mkanileta hapa, ni lazima mguswe katika kufanya kazi. Mmeahidi mwezi wa 3, nataka kweli mwezi wa 3 kabla ya tarehe 30 mwezi Machi mwaka huu jengo hili liwe limekamilika na wanafunzi wawe wanaingia ndani. Hii fedha ni ya Watanzania, hii fedha ni ya Wazanzibari, watailipa. Na imetolewa hii shule kwa ajili ya watoto kusoma. Kwa hiyo kandarasi asiwe kikwazo cha kuchelewesha watoto kutumia fedha ambazo zimetolewa na Wazanzibari. Kwa hiyo contractor, I'm sure you are hearing me. Make sure that you finish with time. There is no delay. This is according to the law. Waziri Pembe, jina lako Pembe na Pombe vinahusiana husiana. Simamia huu mradi. Na katibu mkuu, iwe ni marufuku kuwatetea makandarasi. Inawezekana wamekupa percentage kidogo au na kadhalika, wewe percentage kula, lakini msimamo wa sheria ubaki pale pale. Zanzibar oye! Elimu oye! Kwa sababu unapochelewesha mradi umecheleweshea maendeleo watoto hawa. Ati watoto ni waulize, mnataka muendelee kuchelewa mpaka lini kuingia darasani? Watoto hawa wanataka waingie kwenye shule hii. Majengo ni compromise. No compromise with the contractor. Hakikisha mnamaliza mradi huu. Mimi nimekaa kwenye sekta, ndugu zangu, ya ujenzi, ninafahamu ujanja unaotumika. Consultant anaweza akakaa kwenye site ili kusudi apate positive variation. Contractor naye atatafuta sababu nyingi, mchanga, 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 mara mvua. Kwani Ulaya mvua zinakonyesha kila siku hawajengi majengo? Kwa hiyo mwezi wa 3 nitafuatilia jengo hili limalizike. Ndugu zangu, niendelee kutoa wito kwa ndugu zangu wa Zanzibar kuendelea kuyaenzi na kuyalinda na kuyadumisha na kuyaendeleza mafanikio yote mazuri yanayopatikana katika nyanja mbalimbali katika kipindi cha miaka 56. Yamefanyika mengi sana. Shule hii ni nzuri nzuri sana tu, ila niwaombe wanafunzi watakaotumia hii shule, uzuri wa shule hii uendane na performance yenu. Muko hapa wanafunzi, mimi mwalimu nataka shule hii ilivyo nzuri, Shule hii ambayo imekopa kwa jasho la wazazi wenu, shule hii ambayo Benki ya Dunia imeamua kutukopesha kwa sababu Tanzania ni matajiri, wanajua tutarudisha, kwa sababu ambaye hawezi akarudisha huwezi ukamkopesha. Wanajua kwamba hili litarudisha na tunarudisha with interest. Ninaifahamu interest. Tunawashukuru sana, lakini na sisi watoto tukafaulu. Huwa nasikitika sana wanapotangaza matokeo ya shule za sekondari, unakuta shule za Zanzibar karibu zote zimefuatana kuwa za mwisho. Hii ni aibu. Waziri na makatibu wakuu na watendaji wote mpige vita hii aibu. Ninajua wengine hawawezi wakawaeleza, mimi nitawaeleza. Mlinichagua niwaeleze ukweli, na huu ndio ukweli wangu kwamba shule za Zanzibar kuwa zinafuatana za mwisho ni aibu. Ni lazima tubadilike, na mabadiliko haya yameanza kujionyesha kwa kuanza kujenga majengo mazuri. Kwa hiyo majengo mazuri haya yawe reflected na kwenye performance. Elimu ndio ukombozi wa kila kitu. Elimu ndiyo solution ya kila kitu. Ni lazima watoto wetu wasome, ni lazima watoto wetu wafaulu, na ni lazima watoto wetu wasiwe wasindikizaji. Hii ndiyo iwe jukumu lako Mheshimiwa Waziri Pembe pamoja na wizara yako. Kaa tu mama, katika kusimamia performance ya watoto wetu. Na kwa shule hii sifahamu mtaita jina gani, lakini nitakuwa naifuatilia. Kama inaitwa Pembe Secondary School au nini, mimi sijali, lakini nitakuwa naifuatilia nione performance ya watoto wako. Na niwaombe basi watoto wangapi wako tayari kubadilika wakasome wakafaulu vizuri? Hebu wanyoshe mikono. Safi kabisa watoto oye! Watoto wenyewe hata wazuri, hata sura zao, yani kila kitu, watafaulu. Na ni ishara Mungu atawasaidia muweze kufaulu vizuri. Ndugu zangu, kazi yangu ilikuwa ni kuweka jiwe la msingi na nimeweka. Sitaki nizungumze mengi nikaharibu utamu na baadaye watu wengine nikaanza kuwapa wasiwasi hapa. Nataka sherehe za mapinduzi zimalizike salama ili watu wote tufurahi. Napenda kwa mwisho kabisa, Mheshimiwa Waziri Pembe, nikushukuru kwa usimamizi wako mzuri katika elimu, lakini kikubwa shule hii imalizike na makandarasi muendelee kuwabana tu vizuri. Lakini nawashukuru tena sana Benki ya Dunia kwa mshikamano mzuri wanaoonyesha kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kutuamini na kutoa mikopo katika sekta mbalimbali ambayo inatuwezesha kuleta maendeleo. Napenda pia kwa nafasi nishukuru sana vyombo vya ulinzi na usalama vya nchi yetu kwa kuendelea kudumisha amani. Lakini la mwisho kwa kuchomekea, napenda sana nikishukuru chama changu cha Mapinduzi. Napenda kuwashukuru sana viongozi wa Chama cha Mapinduzi kwa sababu haya ndiyo utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Majengo haya hayakujengwa na chama chochote, ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na niwaombe wana CCM na wale wengine ambao hawana chama na wenye vyama vingine ambavyo vinashirikiana CCM, tembeeni kifua mbele kwamba kazi mliotumwa na Wazanzibari mumeitekeleza vizuri. Hongereni sana, kwa sababu shule hii hata watoto wa Maalim Seif watakuja kusoma humu, hawana ubaguzi, kwa sababu nafahamu shule ni kwa Watanzania wote, hata wale ambao si Watanzania na wale ambao hawana vyama watakuja kusoma hapa. Na hiyo ndiyo Tanzania, na hiyo ndiyo Zanzibar tunayotaka kuijenga. Zanzibar yenye umoja, Zanzibar yenye amani, Zanzibar yenye maendeleo inayotekeleza kwa vitendo mapinduzi matukufu ya mwaka 1954, 64 ambayo sasa yamefikisha miaka 56. Baada ya kusema haya, ndugu zangu, Mungu ibariki school ya Mwanakwerekwe. Nitakuja siku moja mnifundishe vizuri hapa. Nafikiri makamu wa rais utanitafutia mtu wa kunifundisha fundisha vizuri hapa. Mungu yabariki mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Mungu ibariki Wizara ya Elimu chini ya uongozi wa Waziri Pembe. Mungu ibariki Zanzibar. Mungu ibariki Tanzania. Asanteni sana kwa kunipa hii nafasi. Asanteni, asanteni, asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais. Sasa tukimaliza shughuli yetu tunamkaribisha Maalim Mohamed Kess kwa ajili ya kutuombea dua. Ustadh Kess, karibu.